Papa mwenye nusu ya uzito wa IST anakwenda kuvuliwa na mitumbwi na ndoano tu. Ndiye papa mkubwa zaidi kwenye bahari hii. Sisi hatuna wasiwasi, lakini tutashauri wasio na ujasiri kubaki kamati ya mapokezi. Tuko na Captain Sawa mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 40. Tunatokomea katika kitovu cha bahari isiyokawia kununa. Tunadondosha takriban ndoano 100 kabla ya mvua kutikisa kutulazimisha kutafuta hifadhi kwenye kisiwa jirani. Alfajiri ndio muda wa kupitia ndoano moja baada ya nyingine, zote zikiwa na alama ya kibendera. Nyingine zina visamaki viduchu, nyingine hola. Tunashuku mtikisiko wa kibendera hiki. Kamba inaonekana nzito kupita kiasi. Tunakomaa na sikwambie mtu, papa anaibuka hapo. Ameambatana na kipande cha papa mwingine nusu aliyemtafuna usiku wakati wa heka heka. Mzee Abduli naye anarukia chomboni kutia nguvu. Ni masaa 2 na show bado kabambe. Jasiri mmoja anakwenda chini kumfunga, tumvute mpaka fuko ya karibu. Tutampunguza abebeke kirahisi. Samaki mkubwa kiasi hiki hupatikana mara moja baada ya miaka mingi. Tunampakia kwenye chombo na kuanza safari baada ya muda mrefu majini. Kamati ipo tayari kupokea kitoweo na wazee wa mnada wamekaa mkao kutangaza bei. Kwako mpenzi wa safari, uko tayari kutumia wiki 2 majini tupate kitoweo cha kihistoria? Shati kwenye comments, like, save na utufollow sehemu nzuri kujionea zaidi.